Kama wewe ni mpenzi na mfuatiliaji wa muziki wa msanii Mr P kutokea nchini Nigeria, huenda hili siwe geni kwako kabisa. Msanii huyu kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa akifanya promotion juu ya ujio wa albamu yake mpya itwayo The Prodigal ambayo anategemea kuiachia mwezi April tarehe 2. Albamu hii ina jumla tracks 16 na humo ndani ameweza kuwashirikisha wasanii kama Tiwa Savage, Mohombi, Simi, Teni, Singer, DJ Switch, Wande Coal, Tamar Braxton pamoja na Ovik. Kitu kingine ambacho unatakiwa kufahamu ni kuwa albamu hii itatoka chini ya record label yake mwenyewe ambayo anaihandle itwayo P Classic Records. Sasa April mosi Mr P kuelekea kuiachia albamu hii atafanya virtual concert itwayo The Prodigal Album Launching Concert na kusindikizwa na wasanii wote ambao wameweza kuwashirikisha kwenye albamu hii. Kwa mara ya kwanza msanii huyu anaenda kuitunisha misuli kwa kuiachia albamu yake ya kwanza kwenye career yake ya kimuziki tangu aanze kufanya kazi kama solo artist, tangu achane na pacha wake Paul Okoye ama Rude Boy ambao alikuwa akitengeneza P Square. Unafahamu kabisa kwa sasa hivi kuna tofauti mkubwa kimuziki kati ya watu hawa wawili. Paul Okoye ama Rude Boy yupo makilomita sana kimuziki, anafanya vizuri, anashiriki kwenye matamasha mbalimbali na ana nguvu pia kimitandao. Ukiangalia kuanzia Instagram mpaka YouTube, ni mtu ambaye ameonekana kuwa na nguvu kubwa ukilinganisha na mwenzake Mr P mwenyewe. Na ukumbuke tu kipindi ambacho walikuwa wakifanya kazi kwa pamoja kama kundi, yani P Square, Peter pamoja na Paul Okoye waliweza kuachia albamu zao 8 ikiwemo Last Night, Get Squared, Game is Over, Danger na Double Trouble. Get ready for some magics kwa tracks 16 toka kwenye album ya The Prodigal kutokea kwa msanii Mr P. Mimi naitwa Jan Man, hii hapa ni SNS. Oh my Yawe.